Hivi karibuni tuna mazoezi ya aina mbili. Tuna uandikishaji na uboreshaji wa daftari la mpiga kura kwa ajili ya kushiriki uchaguzi mkuu, lakini pia tuna zoezi la uandikishaji kwa ajili ya sisi wananchi tuweze kupata nafasi ya kuwachagua viongozi wetu katika mamlaka za serikali za mitaa. Niwaombe sana ndugu zangu, raha ya uchaguzi ni kupiga kura, sio kusimuliwa. Raha ya uchaguzi ni kuchagua viongozi wenye sifa. Raha ya uchaguzi na wewe uweze kutimiza haki yako ya msingi katika kijiji chako kumchagua kiongozi anayefaa. Usiposhiriki kujiandikisha, hautapata nafasi ya kuweza kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo niwaombe sisi wote hapa, kila mmoja awe balozi kwa mwingine. Kila mmoja aliyekuja hapa apeleke taarifa kwa mtu aliyebaki nyumbani, kwa ndugu yako, kwa jirani yako, kwa rafiki yako na kwa kundi ambalo liko nyuma yako. Tuhakikishe watu wote wenye sifa wanajiandikisha kwenye mazoezi yote haya mawili ili tuweze kupata haki ya msingi ya kuwachagua viongozi wanaofaa. Chamwino, tuko tayari kujiandikisha. Raha ya uchaguzi, kupiga kura. Ili upige kura lazima ujiandikishe. Chamwino oye! Chamwino uko tayari kujiandikisha. Raha ya uchaguzi, kupiga kura. Ili upige kura lazima ujiandikishe. Chamwino oye!
Zoezi litaanza tarehe 25 mwezi wa 9. Zoezi litaanza tarehe 25 mwezi wa 9. Hadi tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2024.
Lakini hamasa kubwa tuliyoipata kutoka kwa Mheshimiwa DC ni kwamba tulipewa taarifa jana jioni, tukajitokeza tukahamasisha vijana, na tulieleza lengo lake ni nini, ni kwa ajili ya kuhamasisha vijana kwa ajili ya kujiandikisha kwenye daftari, kuboresha taarifa za daftari la mpiga kura. Na watu kusudi upige kura lazima ujiandikishe. Kwa hiyo sisi vijana tumehamasisha wengi na wengi wamejitokeza kama mnavyoona ni vijana na ambao wako tayari kufanya hilo zoezi. Tunashukuru sana na tunawapongezeni sana Mheshimiwa DC kwa kazi nzuri aliyoifanya, na vijana hawakuwa wamepata hamasa wote kijiji kizima, makundi mbalimbali. Tunashukuru sana.
Lakini pia tunashukuru kwa kutualika katika bonanza hili. Kuna vitu tumejifunza, lakini pia kulingana na hili swala kuhamasisha masuala ya upigaji wa upiga kura, kwa sababu michezo ndio inahamasisha vijana, inakutanisha vijana katika kujifunza na kujua pia umuhimu gani ambao unaweza ukawepo katika swala hili la kupiga kura katika umri ambao unakwisha stahili. Kwa hiyo.